Kawaida. Fadhali ndugu yangu kuona. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Bana, samahani kwa usumbufu, maana nimekuja tu bila taarifa.
Ehe.
Lakini nikasema huyu bwana rafiki yangu mimi hamna shida nikienda, hata nikienda muda gani atanipokea tu. Sasa bana, mimi nina shida kidogo, shida yangu ni ndogo lakini ni nzito kidogo, ingawa sio sana. Nzito kwenye maamuzi. Mimi bana nimeletewa barua. Barua hii bwana nimeletewa bwana, nimeisoma vizuri kwa kutulia kabisa. Na nimeielewa vizuri. Sasa nikasema hapa pa kufanya maamuzi siwezi kufanya maamuzi peke yangu bila kumshirikisha rafiki yangu wa karibu.
Ehe.
Nikasema bwana nije bana nikushirikishe wewe rafiki yangu wa karibu, maana ndio uko karibu na mimi hapa, sio mbali. Sasa nikasema na wewe nikuletee uipitie hii barua uisome vizuri kabisa, alafu uniambie kilichoandikwa na wewe umekielewa vipi. Ingawa mimi kilichoandikwa nimekisoma na nimekielewa vizuri kabisa, ila nataka na wewe upitie uniambie na wewe umeielewa vipi na unisaidie ni tufanye maamuzi gani, au mimi unishauri wewe nifanye maamuzi gani kwa hichi kilichoandikwa humu. Hii hapa ni ya kwangu ndio.
Lakini barua ni yako.
Hii barua ni ya kwangu kabisa.
Aha, haya. Nikitakacho. Sasa mie barua ninaipokea vizuri. Lakini sasa haya mambo wewe kuyachukulia rahisi. Hili jambo la kukusomea barua yako, kwa sababu mimi kishafika usiku macho yangu hayana tena nuru mpaka nitumie miwani. Kwa hiyo ngoja kidogo. Haya. Wajua mambo hapa yanaingiliana. Maanake nishatoka huko kwenye ofisi yangu, maana sasa hivi namiliki ofisi na mie. Ushanifahamu? Na kuruzana na wenzangu huko. Sasa na hapa kuna kitu chengine kwamba usipokuwa mtu mume ukasimama kwenye mstari wako kwa mwanamke, basi utachekwa mpaka na kuku. Mke wangu yuko kwenye ngoma, nitaka sasa hivi nikambebe huko huko. Na we kama ulivyokuja wanikuta mie nafungua mlango nenda zangu huko. Kwa hiyo wataka wewe subiria hapa nje nikusome barua yako. La hutaki waweza kwenda, maanake mke wangu muhimu kuliko barua yako.
Aha. Sasa kwa hiyo nikusubiri au?
Ah, hilo utajua wewe kama utakaa au la. Maana yake watu wansewe wasema mke hulindwa.
Taka na kuzalilisha nini?
Lakini sitaki, sitaki nimekwambia.
Ah, utataka wewe si mke wangu, si ninakuoa kwa mahari yangu, halafu niteseke.
Mke wako nenda
Ah, kunikosa. Mie nakwambia utakwenda kule. Mie nakwambia hapa utarudi nyumbani tu, na kama utaenda kwenye ngoma, wallahi nakufikisha hapo uwanjani. Majirani wote watatoka usiku huu na komba na mipopo kwenye miti.
hivyo. Kwa nini umenizalilisha? Hujui kama ule udugu wangu kilichokuleta pale kitu gani?
Haya udugu wako mimi ninakupa ruhusa, lakini usije huku ukakesha. Tena udugu wako mie na wewe mke wangu kukesha pale na mibale kina mkizunguruka pale, waona raha. Mie ninao hapo.
Na kwa nini ulinipa ruhusa wewe? Kwa nini ulinipa ruhusa?
Aka ninakupa ruhusa lakini sikukesha hivyo.
Kulala utalala nyumbani, siendi, narudi kwenye ngoma.
Basi nakwambia hapo utakwenda. Na kama huamini subiri.
Lakini nini wewe? Niache nimekwambia. Sitaki. Sitaki nimekwambia.
Utataka, utataka.
Sasa siendi nyumbani.
Huendi?
Ehe, siendi.
Haya, tutaenda huko unakokwenda. Ala.
Siendi. Nakaa hapa, nakaa ndio.
Kunka kitako. Haya. Aka wewe ndo aka. Kama aka na mimi hapo ndo hapa ndo mpapatapo. Na mimi nakaa hapa hapa. Tushindane. Nakwambia hapa kwenye ngoma huendi. Ukienda basi mimi si mtu mume. Na nakwambia kama utaka hapa basi nitajenga hema na ukilala tu na kutiba wajikuta uchumbani kuntulia.
Umesikia? Walete!
Twende.
Lini lakini mbona uko hivyo eh? Kama mwanajeshi sitaki, nimechoka. Vipi lakini mbona unanifuatafuata mimi mume wangu eh? Umenikatia kiatu, umenikatia hereni. Kwa nini lakini unanifanyia hivyo?
Aka mie nilikuwa nataka ukatike wonkano wangu sasa basi ningekubeba nikakuleta nyumbani.
Mkenibeba. Hivyo kunibeba mchezo.
Aka
Hebu nipishe huko.
twende.
Jioni.
Salama.
Washangaa nini? Twende wote karudi kwenye ugoma.
Mimi kana kusubiri hapa.
Naona kunjenga kibanda cha uyoga muda wote huo.
Nimejua unarudi sasa hivi.
Hii ndio shida ya kupewa barua zisizokuwa na bahasha. Mie kama unavyoniona sasa hivi ni rasha rasha. Nitakupa majibu.
Sasa mimi nikusubiri au?
Au usinisubiri hapo. Nija kupiga mawe kama popo.
Makame. Makame.
Nani huyo?
Mimi.
Usitake nitesa kwa barua yako. Nitairudisha. Mbona wanijiba yake? Bora kiamalo. Nenda.
Pia jamani. Mtoto kanipesa jamani.
Basi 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 basi.
Jamani. Jamani Sapna kanizalilisha.
Basi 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 mama Sapna.
Sapna kani kwangu mwanangu.
Mama Sapna, uchulo huo unaliaje hivyo?
Basi tena. Sapna kanizalilisha.
Tulia tulia jamani, tulia sasa, tukae tulize kichwa tumtafute
Mama Sapna.
Ngoja labda iko huko.
mtoto.
Ngoja jamani.
Funga mdomo, watu watasikia huko.
Hebu kanani basi kule kwenye ngoma.
Unaonekaje?
Ngoja labda iko humo.
Unani kuweka ngoma kule ili tuhangaike kumtafuta.
Bili.
Ngoja kwanza niongee na piga ngoma. Ngoja. Kwanza kitu pesa sasa kidogo kwanza msipige ngoma sasa.
Kuna nini?
Mwanangu amepotea mwali simuoni ndani jamani.
Hela yetu ipo kweli hapo.
Wewe imekwaje?
Mimi hata naelewa ndugu yangu, mimi nimemwacha mwali ndani. Nikaja kule tukawa tunacheza wote pamoja, ndo nakuja tena simkuti mwali.
Mtoto katuvua nguo huyu wewe. Tunasema nini sisi?
Kutia na aibu, mara ngapi tunacheza watoto hapa? Mimi mwenzenu mimi hata nashangaa haijawahi hata kutokea hii.
Sapna kajua kunizalilisha mwenzenu mie. Sapna jamani.
Tulia basi, tulia.
Sapna. Sapna kanizalilisha mwenzenu mie, kanizalilisha jamani.
Basi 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 basi. Masapna, nisikilize, mtu mwenyewe una pressure, utakuja kusababisha mengine bure.
Hapana.
Kama vipi tuende tukamtafute.
Oh, yeah, kanizalilisha. Sapna jamani. Sapna wangu mie.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Wewe ulituamini sisi? Si ulituamini?
Jamani.
Sasa tusikilize. Hapa kilichopo jamani, twendeni hivi tutawanyike. Kila mtu aende hivi tukamtafuta. Tunaenda kumtafuta.
Tafute mtoto kwanza.
Mmesikia?
Tumtafute mtoto wapi?
Usipite huko sasa, twende hivi, twende hivi kwanza, twendeni huko.
Jamani
Twende
Twendeni huko.
mwanangu, jamani Sapna wangu jamani.
Hapa poi.
Hey, kumbe umefika. Samehe mpenzi wangu, manake mambo yalikuwa mengi kunikotoka. Hivi umefika saa ngapi?
Swala la kufika saa ngapi ni nini? Mimi niko hapa muda mrefu tu. Eh? Na kuangalia wewe uonekani. Kama ulikuwa una mipango ya mimi kuja hapa, ni vyema ungeniambia tu. Sio hiki unachoniletea. Mimi nazunguka nyumba haupo, mlango umefungwa, kila kitu hakipo. Eh? Alafu unakuja unaniuliza, wewe tu umefika saa ngapi? Maana yako nini?
Useme hivyo jamani mpenzi wangu, mimi ndo maana nimerudi. Si unaona jinsi nilivyorudi mbio mbio kukimbilia wewe. Nimetoka kwenye shughuli ya shoga yangu. Yule shoga yangu tumemcheza mtoto wake, mwisho wa siku yule binti akawa amepotea, hata tujui hata ameenda wapi. Mpaka sasa hivi ninavyokueleza mpenzi wangu, mwali hatumjui ameenda wapi. Kwa hiyo na mimi kabisa sasa nishikwe na nani, siwezi kuondoka mpaka tumuone mwali alipokimbilia. Lakini ninavyokueleza mpaka sasa hivi narudi huku kuja kukuwahi wewe. Mwali hatujui ameenda wapi.
Mimi shughuli inanisaidia nini?
Shughuli
Mimi shughuli inanisaidia nini? Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kwako wewe. Wewe uonekani. Sasa ulikuwa unataka mimi nifanyeje? Haya, umekuja, mimi nimeondoka. Ndio ingekuwa nini sasa?
nafahamu sana na ndio maana nimekuja mbio. Kwanza unakula nini saizi mpenzi wangu nikupikie?
Sitaki swala la kula. Mimi kwa kweli umeniuzi sana. Umeniuzi sana.
Si useme hivyo basi.
Sana kabisa. Natoka kule kwangu nakuja kwako wewe sikukuti. Umeniuzi sana.
Eti unakula nini saizi nikupikie mpenzi wangu jamani? Hebu niambie. Eh? Basi kama unaona aibu twende ndani. Twende ndani. Twende ndani. Hai jamani. Kwani unaninyanyasa hivi wewe baba? Eh? Yaani wewe baba mimi roho yangu damu ya serikali. Jinsi ninavyokupenda baba wewe mimi. Na ndio maana nimekuja mbio kufuata. Njoo basi mpenzi wangu. Twende ndani. Inuka. Kwanza subiri. Kwanza kabla tujaingia nao umenisamee. Umenisamee bwana. Basi niangalie umenisamee. Inuka basi baba wewe jamani. Umenisamee. Asante mpenzi wangu. Hebu niangalie. Twende.
Utaniua mie mwenzio. Ndo nini sasa? Twende basi. Twende. Ah, Mr. huyu.
Rudi nyumbani. Kamali Angela we, rudi nyumbani.
Super. Nyongo baby, zoko jamumbeke ya mau mzoko. Hero baby, mzoka jamumbeke ya mawokunoga. Siwezi kula kulala bila wewe.
Mtaani unasifiwa mama we.
Wakunyumba.
Angelo, huku wape? Jamani unakutafuta. We need you Manelo.